Naitwa Philemon Materu na ni miongozi wa viongozi wa Bulls Academy na Bulls Youth Tournament Organization.
Watu wa Alianguka bao. Kwa nini mpaka saa zote waitwe? Stand Global Pitch.
Mashindano ya leo ni mazuri sana, ni finals ambayo tunashirikisha magroup mawili kwa asubuhi na mchana tutakuwa na group moja la under 13.
General TGA other side.
Kwa group la magroup ya asubuhi kumekuwa kuna timu mbili ambazo ni under 11 na under 40, under 15 girls, na timu zote sasa hivi zinaendelea vizuri.
Bariki kuomba hapa kwenye admin. Bariki kwa Bwana
Kwa under 15 girls kumekuwa mashindano yetu tumeendesha katika ligi kwa sababu tumekuwa na timu nne tu. Kwa sababu ya uchache wa teams, kumekuwa hakuna timu nyingi sana za wanawake, japokuwa tumefanya vizuri kimataifa, lakini bado timu za wanawake hazijapewa kipaumbele. So tunatarajia mwakani tutakuwa tuna timu nyingi zaidi za wasichana, lakini kwa timu za under 11 wavulana tumekuwa tuna timu nane, na katika hizo timu nane tumebahatika kupata timu mbili kutoka shuleni ambayo moja ni FK International School na nyingine ni DIS, Dar es Salaam Independent Schools, ambazo zote zinaendelea kucompete na zinaongoza katika makundi yao. Kwa hiyo tukiweka michezo pia mashuleni, vijana wakipata nafasi inakuwa ni vizuri na kuwaendeleza katika sio tu kielimu bali na pia kimichezo.
Sasa interview kidogo hapo.
Lakini pia tumepata clubs, tuna timu mbili za Bulls ambazo zote zina compete katika age category ya under 11 na under 13, na pia tumepata asante sana.
The game needs to start.
Wazazi ni muhimu sana kutambua vipaji vya watoto na kuviendeleza. Kwa hiyo naomba wazazi waweze kuwapa nafasi watoto waweze kuendeleza vipaji vyao, sio tu katika mpira, hata katika wale wanaoweza kuimba, wanaoweza kucheza mpira, wanaoweza kukimbia.
Now, kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya nyinyi watu wazima.
Wazazi inabidi wapate nafasi kubwa sana ili waweze kushiriki katika michezo mbalimbali.
Ukiona utaratibu wa Dar Youth Cup, please beba timu yako, ondoka kwa ustaarabu,
Ni kitu muhimu sana kuendeleza vipaji ambavyo wanavyo watoto wao.
Na mashindano kama haya uwepo wake.
si kombe la
Kwa timu ya under 11 tumekuwa tuna timu mbili kama nilivyosema awali kwamba timu mbili zimetoka mashuleni, FK International School na DIS, Dar es Salaam Independent School, na hizi timu zote zimefanya vizuri katika haya mashindano. Kwa hiyo pia inaonyesha ni muhimu sana shuleni kuwa kuna mashindano ya watoto ili kuweza kujenga na kuendeleza vipaji vya watoto kadri ya mtaala wetu jinsi unavyosema wa elimu. Lakini pia tuna clubs mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam. Kuna clubs kama za DBA, kuna club pia kama ya Bulls sisi wenyewe, na pia tuna club ya Roho. Hizi club zote zipo hapa jijini Dar es Salaam na zinaendeleza vipaji katika age category tofauti, na zote hizi zinaendelea kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo Bulls na Dar Youth wote tunaendelea kuwapa platform kwa ajili ya watoto wa Tanzania waweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika michezo haswa katika football. Lakini pia tunachukua nafasi hii pia mchana mashindano haya yataendelea katika mashindano ya umri chini ya miaka 13 ambao pia kutakuwa kuna timu mbalimbali, na most ya hizi timu zitakuwa ni vilabu. Clubs ya Bulls tutakuwa na timu mbili, na pia kutakuwa tuna club kutoka Boko, tuna club kutoka Marobo wanatoka Tegeta, na pia tuna Tegeta Youth wanatoka Tegeta, na pia tuna Boko Youth hao wote wanatoka Tegeta. Ni mashindano mazuri sana. Kwa hiyo tunaomba watu pia, kama mwaka huu umekosa, tunaomba mwakani mjiandae mje, kwa sababu inawapa nafasi watoto kuweza kushindana katika umri walionao kwa sasa.